Leo
We have been having a custom of giving thanks in the middle of the year,
tumekuwa na utamaduni wa kutoa shukrani kila katikati ya mwaka.
just acknowledging that God, you are the one who have helped us to pass January, February up to June,
Ni katika kutambua kwamba Mungu ndio aliyetulinda kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita,
which is according to the calendar is the middle of the year.
ambayo kulingana na kalenda hiyo ni katikati kabisa ya mwaka.
So we want to show up that we love you, we know you, and we acknowledge you.
Hiyo ni katika kumwambia Mungu kwamba tunampenda na tunamuonyesha kwamba yeye ndio ametutendea mambo mema.
So the definition of thanksgiving
Kwa hiyo tafsiri ya shukrani
is that act of expressing gratitude
ni ile sanaa ya kuielezea shukrani yenyewe
for his blessings and provision.
kwa ajili ya baraka zake na utoaji wake.
He gives us grace.
Ametupa neema.
So it's an acting of recognizing God's power.
Kwa hiyo ni ile kutambua nguvu za Mungu.
So the first one is referring an act of expression.
Kwa hiyo namna ya kwanza ni ile sanaa ya kuelezea.
And I thank you, God, that the praise team has taken us to express ourselves.
Na ninashukuru kwamba praise team wametupeleka katika kule kueleza na kusifu kwa maneno.
But we can do better than that.
Lakini tunaweza kufanya bora kuliko hiyo.
So when you celebrate in the presence of God,
Kwa hivyo unapocheza na kumshukuru Mungu,
you show that, God, I thank you.
unamuonyesha Mungu kwamba ninakushukuru.
The second idea or definition on thanksgiving
Wazo la pili kuhusu kumshukuru Mungu
is the issue of recognizing and acknowledging God's power.
ni ile katika kutambua kuhusu ukuu na nguvu za Mungu.
When you know that God is sovereign,
Unapotambua kwamba Mungu ni mkuu,
when you know that God is the creator of the universe,
unapotambua kwamba Mungu ndiye muumbaji wa ulimwengu.
that anything I own, anything I am, anything I will be is because of him.
Kwa hivyo unapotambua kile vile ambavyo Mungu amekupa na kila unachokimiliki ni kwa sababu ya Mungu,
Nothing else.
hakuna kingine.
And today we are going to do that.
Na leo tunakwenda kufanya hivyo,
And there are several ways of how to do that.
na kuna namna tofauti tofauti za kulifanya hilo.
Before we go that further,
Kabla hatujaendelea mbali,
let's talk about the verses that talks about the topic.
hebu tutazame ile mistari ambayo inaelezea vizuri jambo hili,
Because as believers, we need to be grounded from the Word of God.
kwa sababu kama waamini ni lazima tujengwe katika msingi wa neno.
And I know we Assemblies of God, we really like the context to be the Bible.
Na sisi wa Pentekoste wa Tanzania Assemblies of God tunapenda msingi wetu ujengwe kwenye neno.
And whatever we do, whatever we say,
Chochote tunachokifanya, chochote tunachokisema
it must align with the Word of God.
ni lazima kiendane na neno la Mungu.
Today we have a Thanksgiving Day.
Leo ni siku ya kumshukuru Mungu.
We are telling you that give your offerings to the Lord.
Tunakuambia kwamba kutoa sadaka zako kwa Mungu,
We are telling you express yourself before God.
tunakuambia ujielezee mbele za Mungu.
We have to see if it is really grounded in the Word of God or it's just something the pastoral office has made.
Tunataka kuona kwamba jambo hilo, je, ni msingi wa neno la Mungu ama ni ofisi ya mchungaji imelitengeneza tu jambo hilo.
We all know this is prominent verse from 1 Thessalonians 5:18.
Tunafahamu zaidi kuhusu mstari huu maarufu ambao upo kwenye Wathesalonike wa kwanza
Chapter 5 verse 18.
sura ya kwanza, sura ya 5 mstari wa 18.
Yes, let's read it in Swahili and just see it is common. It's a common verse, but very powerful.
Tuone mstari huu ambao ni wa kawaida lakini una nguvu sana. Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 18. Biblia inasema, mshukuruni kwa kila jambo, maana hiyo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu.
You see, all circumstances, God must be thanked.
Katika mazingira yote ni lazima Mungu ashukuriwe.
This is the will of God
Hii ndio mapenzi ya Mungu katika Kristo Yesu.
in Christ Jesus. Can I get a big amen?
Naweza kupata amina kubwa.
Thanking God is biblical.
Kumshukuru Mungu ni jambo la kibiblia.
However, we are also created in that essence of giving and receiving thanks.
Na sisi tumeumbwa katika ile namna ya kutoa na kupokea shukrani.
When I was growing,
Wakati nikiwa nakuwa,
when my mom gave me something,
mama anaponipatia kitu,
if I don't say asante,
kama sijasema asante, atakiondoa kile kitu.
they will remove from me. I know the Gen Z generation a little bit, this is not quite.
Nafahamu kwa kizazi hiki cha Gen Z jambo hilo linaweza kuwa sio la kawaida sana.
I've been see people are complaining much than saying asante.
Nimeona watu wengi wamekuwa wakilalamika kuhusu kuambiwa asante.
Most of the people are so negative in everything they see or they receive.
Watu wengi wana mtazamo hasi katika mambo anayotoa ama kupokea.
I think it's good to be people of thanks.
Nadhani ni jambo zuri kuwa ni watu wa shukrani.
When somebody gives something to you, say asante, thank you.
Mtu anapokupatia kitu sema asante.
It is so good and it is so pleasant.
Ni nzuri na inafurahisha zaidi.
So the Bible gives us that we give thanks to all circumstances.
Kwa hivyo Biblia inatuambia tumshukuru Mungu katika mambo yote.
Not when things are good with you.
Sio mambo yanapokuwa tu mazuri kwako.
Not when things are look like you are in heaven.
Sio wakati mambo yanaonekana kama unaishi kimbinguni mbinguni tu.
All circumstances means that even when things are tough, that is the time also to rise up and say, Jesus, thank you.
Katika mazingira yote ni kumshukuru Mungu hata wakati ambapo mambo ni magumu.
That's the first biblical verse.
Hiyo ni mstari wa kwanza kwenye Biblia.
The second one, Psalm 107, verse 1.
Mstari wa mwingine,
107, verse 1.
Zaburi ya 107 mstari wa kwanza.
Hallelujah. The Bible says,
Biblia inasema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.
amen. I like that. Give thanks, give thanks to the Lord for his good, for his steadfast love endures forever. Endures forever. Hallelujah. That is the Bible.
Hiyo ni Biblia.
And then let's go to another one.
Tuangalie mstari mwingine.
Philippians chapter 4, verse 6.
Wafilipi sura ya 4.
Verse 6. Philippians chapter 4, verse 6. Hallelujah. Amen. Chapter 4, verse 6.
Wafilipi sura ya 4 mstari wa 6. Biblia inasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane kwa Mungu.
I like in Swahili say pamoja na kushukuru.
Ninapenda hiyo ilivyosema.
Pamoja na kushukuru. In English says, do not be anxious about anything, but in every situation, I like that. Every situation by prayer and petition with. So once you are praying, while you are doing petition, you include thanksgiving.
Kwa hivyo unapoomba unatakiwa uhusishe kushukuru Mungu.
So that's another verse.
Hiyo ni mstari mwingine.
I like those verses, they are very good.
Ninaipenda mistari hii, ni mizuri sana.
To put a foundation of thanksgiving today. Hallelujah.
Kuweka msingi wa kushukuru Mungu leo.
Amen. Nyakati wa kwanza 16 mstari wa 8. Sema in English. First Chronicles chapter 16 verse 8.
Nyakati wa kwanza sura ya
16 verse 8.
16 mstari
Amen. Hallelujah.
wa 8.
Yes. Amen.
Biblia inasema mshukuruni Bwana, liiteni jina lake, wajulisheni watu matendo yake.
Amen. Amen. Good. Ezra 13 verse 11.
Ezra sura ya 13 mstari wa 8.
I like in Swahili say wakaambiana, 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 wakaambiana. They tell each other, they tell each other. So Ezra 13 verse 11. Amen. 11 verse 13.
Ezra.
13 verse 11. Ezra, yes. Yeah, no, 13, it's 3. Okay, good. Yeah, we'll find out the verse. It says, wakaambiana, wakamhimidi Bwana na kumshukuru wakisema, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake kwa Israeli ni milele, Ni za milele kwa watu wote. Wakapaza sauti zao na kupiga kelele walipomuhimidi Bwana, kwa sababu msingi wa nyumba ya Bwana ulikuwa umewekwa. Can I get a big amen on that?
Amen.
Asante sana. So we have several scriptures on thanksgiving.
Kwa hivyo tunayo maandiko kadhaa kuhusu kumshukuru Mungu.
Even Jesus himself was so surprised when the 10 lepers were healed,
Hata Yesu mwenyewe alishangazwa wakati wale wakoma 10 walipoponywa,
and then only one who came back to give thanksgiving.
alafu akarejea mmoja tu kutoa shukrani.
Shows that the importance of giving thanks is for us today.
Hiyo inaonyesha umuhimu wa kutoa shukrani leo.
We have more scriptures in Swahili. Zaburi 7 mstari wa 17 inasema, nitamshukuru Bwana kwa kadiri ya haki yake, nitaimba jina la Bwana aliye juu. Hallelujah.
Amen.
2 Corinthians chapter 2 verse 14
Wakorintho wa pili sura ya 2 mstari wa 14.
sema, ila Mungu ashukuriwe anayetushangiliza daima katika Kristo na kuidhihirisha harufu ya kumjua yeye kila mahali pa kazi yetu. So a lot of scriptures, I don't want to go on through all of them today.
Kwa hiyo yako maandiko mengi na tusingeweza kuyapitia hayo yote.
But today, I want to focus on one little idea.
Lakini leo nataka tujikite kwenye wazo moja
And as we give our expression,
kwamba tunapoeleza shukrani zetu,
as we give our offerings,
wakati tukitoa matoleo yetu
and as we gather today,
na tunapokusanyika leo,
we have to just to come to one idea
tunajileta kwenye wazo moja,
of acknowledging
ile wazo ya kutambua
the power of God and the sovereignty of God.
ile nguvu ya Mungu na ule ukuu wa uumbaji wa Mungu.
So every person should go into his heart or her heart
Kwa hiyo kila mtu uende ndani katika kilindi cha moyo,
and then think about how great God is.
alafu ujipe tafakari ya jinsi gani Mungu ni mkuu.
So wherever you go, you will be acknowledging that if it is not God, I could not be here today.
Kwa hivyo vyote unavyoenda utakuwa unatambua kwamba popote ninapokwenda au chochote kile, kama si Mungu nisingalikuwa hapa leo.
Today I counted my contemporary,
Leo nimejaribu kuhesabu baraka zangu.
my contemporary, the people we grew together.
Nimejaribu kutafakari kuhusu watu wale ambao nimekuwa nao pamoja.
I found some of them are no longer living.
Unajua, nimetambua baadhi yao hawaishi tena.
So that's the one thing I tell God, why am I living is just because of your sovereignty.
Kwa hiyo hilo ni moja ya jambo ambalo ninamwambia Mungu, kwa nini mimi bado naishi? Hakika ni kwa sababu ya ukuu wako.
Yesterday I was counting how many days with my wife we went to the hospital from January to June.
Jana nilikuwa nikitafakari siku ambazo mimi na mke wangu tumekwenda hospitali kuanzia Januari mpaka mwezi huu wa 6.
And how much money did we pay in hospital?
Je, tumetoa fedha kiasi gani hospitali?
I found none.
Na sikuona kiasi chochote.
I say, wow!
Nikasema oh.
All this money that go to the pharmacy and to the doctors should go to church.
Nikasema zile fedha zote ambazo labda zingekwenda kwa famasi na madaktari zitarudi kanisani.
Not because I want to pay God.
Sio kwa sababu ninataka kumlipa Mungu,
Just as I see this must be God, a sovereign God who has protected us from January to June and July now.
ni kwa sababu tu ninaona kwamba haya yote ni kwa sababu Mungu ametulinda kuanzia mwezi wa kwanza mpaka wa 6 na sasa mwezi wa 7.
So I want us to go through the book of Daniel,
Kwa hiyo nataka tupitie sasa kitabu cha Daniel,
chapter 2 up to chapter 4,
ile sura ya 2 mpaka sura ya 4,
just to see how Daniel and the King Nebuchadnezzar, time to time, acknowledged the power and the sovereignty of God.
ili tuone jinsi ambavyo Danieli na mfalme Nebukadneza katika kipindi tofauti tofauti walitafakari kuhusu ukuu wa Mungu.
So number one, we have to acknowledge that it's only God who did this.
Jambo la kwanza ni kwa tunatakiwa tutafakari na kutambua kwamba ni Mungu pekee aliyefanya haya.
It's only God who has supported me to be the way I am.
Ni Mungu tu aliyeniwezesha kufika mahala nilipofika.
I know there are a lot of doctors in these days who are teaching us how to eat, don't eat this, don't eat that.
Najua wapo madaktari wengi siku hizi ambao wanatufundisha usifanye hivi, usile hiki, usile kile.
But I tell you, if you follow all these descriptions they are giving,
Lakini nataka nikuambie hata ungefuata maelekezo yao hayo yote,
I don't think you'll make it.
sidhani kwamba utaweza kufanikiwa.
I believe what the Bible says, the righteous will live by faith.
Ninaamini kile ambacho Biblia inasema, watakatifu wangu wataishi kwa imani.
I know God has given us intelligence.
Ninajua Mungu ametupa akili.
We have something we have to be abstaining.
Kuna baadhi ya vitu ni lazima tuvifikiri,
But let's know that whatever we are, whatever we do, whatever we have is because of God is with us.
lakini ni lazima tuamini kwamba vyovyote vile tulivyo ni kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi.
So let's read now Daniel. Let's open the book of Daniel together.
Hebu sasa tukifungua kitabu cha Daniel pamoja,
I like these statements we're going to read and use as our personal ones.
tutayatazama maandiko haya na kuyatumia sisi binafsi.
Amen. Daniel is a young boy.
Daniel kama kijana
He came from Jerusalem to Babylon
alitoka Yerusalemu mpaka Babeloni wakati akiwa ni kijana sana.
when he was so young. Some people say he was maybe 12 years old or 10 years,
Watu wengine wanasema alikuwa kati ya miaka 10 mpaka 12,
because the Bible shows that he was a young man.
kwa sababu Biblia inasema alikuwa ni kijana,
But a young man with faith.
lakini alikuwa ni kijana mdogo mwenye imani.
And we know that they stayed 70 years in the exile.
Tunajua kwamba walikuwa utumwani kwa miaka 70.
So we know he lived more than 80 years.
Kwa hiyo tunafahamu aliishi miaka zaidi ya 80.
But now in the beginning of the chapter,
Lakini hapa katika mwanzo wa sura hizi
we have history of Daniel.
kunayo hiyo historia ya Daniel.
Daniel was coming from a royal family.
Danieli alikuwa anatoka kwenye familia ya kifalme.
Then when he came to Babylon,
Alipokuja Babeloni,
you read from chapter 1 that the king of Babylon wanted them to come and serve in the palace.
tunaona alipokuja Babeli, mfalme wa Babeli alitaka atumikie katika ikulu.
So they were given 3 years to preparation,
Kwa hivyo alipewa miaka 3 ya maandalizi,
eating a soft and proper food for them to be good.
ili walitakiwa kuwa na miaka 3 ya kula vyakula vizuri ili waweze kuwa na nuru.
But you remember, in his faith, he had a trust in God that we cannot eat the food of the king. We rather eat some little, what was it? What was it? What did Daniel eat
Danieli alikula nini?
in English? What? Mtama. What is mtama in English? What? Millets? Let's talk about mtama.
Tuzungumze kuhusu huo mtama ambao akina Daniel walikula.
So he ate mtama, but after 2 weeks he was so fit.
Lakini walikula mtama kwa wiki 2 tu walikuwa wako vizuri.
Now in chapter 2, what happened is that the king had a dream.
Kwa hivyo katika sura hii ya pili, katika hii sura ya pili tunaona kwamba mfalme
Had a dream. A dream.
alipata ndoto,
And then unfortunately he forgot his dream.
lakini kwa bahati mbaya akaisahau ndoto yake.
And he called the conference of the people, the magician people who were there,
Kwa hivyo akaita mkutano wa wachawi waliokuwepo pale
and those who are called wise on those days.
na watu wale ambao waliitwa wenye hekima nyakati hizo.
But these people were so frank to tell the king that what you dreamt, we cannot know, because if you tell us, we can give you interpretation. But to know what you dreamt, it's still difficult.
Lakini watu hawa walikuwa wakweli kumweleza mfalme kwamba ulichokiota hatuwezi kukifahamu, labda ukituambia ulichoota tutaweza kukupa tafsiri yake.
So he told them that you have made a conspiracy to kill me, therefore I'm going to wipe you out.
Kwa hivyo akawaambia, mmefanya njama za kuniua, kwa hiyo mimi nitawaondoa ninyi wote.
And this news reached to Daniel later.
Na habari hizi zikamfikia Daniel baadaye.
So now Daniel had faith in God.
Kwa hivyo Daniel aliyekuwa na imani kwa Mungu, aliyejua ukuu wa Mungu.
He knew the sovereignty of God. So the verse we are going to read is one of the verses that shows us the importance of showing the sovereignty of God.
Kwa hivyo mistari tutakayoisoma ni moja ya mistari ambayo inatuonyesha umuhimu wa kuonyesha ukuu wa Mungu.
Okay, let's read from chapter 2, verse 27 and 28 of the book of Daniel. Now this is Daniel.
Daniel sura ya 2 mstari wa 27 na 28.
Amen. Chapter 2, verse 27, 28.
Biblia inasema, Danieli akajibu mbele ya mfalme akasema, ile siri aliyoiuliza mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi hawawezi, wala wachawi wala waganga wala wanajimu. Mstari wa 28, lakini yuko Mungu wa mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Ndoto yako na njozi ya kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi.
So Daniel replied, no wise man and no magician, no diviner can explain what the king, the mystery he has asked thee. But there is a God in heaven. Hallelujah. There is a God in heaven. There is God in heaven.
Kwa hivyo Danieli akaeleza kwamba hakuna waganga, wanajimu wala wachawi wanaweza kuonyesha, lakini yuko Mungu wa mbinguni ambaye anaweza.
So I like that. Let's make ours now.
Nimeipenda hiyo. Hebu tuifanye ya kwetu sasa.
That from now, if you do whatever you do, just know that God alone, who is in heaven, who is powerful to help me.
Kwa hivyo jua hivi kwako kwamba chochote unachokifanya hakuna namna yoyote isipokuwa Mungu wa mbinguni amekuwezesha.
Any mystery, anything wrong, anything tough, let's acknowledge that only God in heaven who can help us.
Chochote kigumu, chochote cha kushangaza, tutambue kwamba Mungu yupo kutusaidia.
Chapter 2, verse 19, 20 to 23. Read again. Chapter 2, verse, the same book, Daniel, verse 19 to 23. The acknowledging of the power and the sovereignty of God.
Daniel hiyo
Pili mstari wa 19.
sura ya 2 mstari wa 19.
Amen.
Biblia inasema, ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku, basi Danieli akamhimidi Mungu wa mbinguni. Danieli akajibu akasema, nalihimidiwe jina la Mungu milele na milele, kwa kuwa hekima na uweza ni wake.
Alihimidiwe Mungu milele na milele. Amen.
Yeye hubadili majira na nyakati, huuzuru wafalme na kuwamilikisha wafalme, huwapa hekima wenye hekima na huwapa wenye ufahamu maarifa. Yeye hufunua mambo ya fumbo na siri, huyajua yaliyo gizani, na nuru hukaa kwake. Na kushukuru na kuhimidi, e Mungu wa baba zangu, uliyenipa hekima na uwezo wa kunijulisha hayo tuliyoyataka kwako, maana umetujulisha neno lile la mfalme.
Amen. Amen. So after Daniel prayed with his friends,
Kwa hivyo baada ya Daniel kuomba yeye pamoja na rafiki zake
and when God helped him to reveal the mystery that was in Nebuchadnezzar's mind,
na Mungu kuweza kumfunulia ile siri iliyo katika kichwa cha mfalme Nebukadneza,
so now this is the time, now he is praising and acknowledging God's power.
huu ndio wakati ambao sasa alitambua ile nguvu na ukuu wa Mungu.
Wapendwa katika Bwana, wapendwa katika Bwana,
Brethren in the Christ,
niongee pole pole.
I want to speak slowly.
Hebu fikiria mambo ambayo Mungu amekutendea.
Try to think those things that God has done to you.
Ni wakati wa kumwambia ni wewe tu,
It's the time to tell God, it's only you, God.
sina mwingine.
I have got no other.
Ukihesabu mambo uliyofanya,
If I count things I have done,
kweli unaona kama umefanya
Yes, you can see that you have done them.
lakini watu wa kwenye Biblia walitambua kwamba ni mkono wa Mungu pekee ndio ulionifikisha hapa.
But people in the Bible acknowledge that it's God who has helped them.
Hebu ondoeni viburi na hali ya kujiona unaweza.
Try to remove that thinking that you can do things by yourself.
Weka moyo wako kwamba Mungu ni wewe tu unayenisaidia.
Put your heart open that it's you only God who helped me.
Na ukifanya hivyo utaona baraka za Mungu.
And if you do that, you will see God's blessings.
Daniel hakukubali kabisa kuchukua utukufu.
Daniel didn't want to take God's glory.
Alikuwa anatamka tu kwamba ni Mungu ndiye anafanya haya.
He proclaimed that it's God who has done that.
Hata alipoenda kwa Nebukadneza akamwambia ni Mungu ndiye atafanya haya.
Even when he went to Nebuchadnezzar, he told him that it's God who has done that.
Shukurani ya sasa
The thanksgiving,
ni kutambua kwamba ni Mungu ndiye aliyetusaidia mpaka hapa.
it's acknowledging to God that He is the one who has enabled us.
Na unapomtambua mtu
And if you acknowledge someone,
utaona jinsi mambo yanavyotokea.
you will see how things are happening.
Si mnaona hata wanasiasa,
You can even see to politicians.
yaani hata kuchimba sijui ukuta wa shule, akitokea hapa tunamshukuru rais wetu kutujengea ukuta.
Even if they build a school fence, they can come and say it's the president who has done that.
Hata wakija wale wabunge
Even to the members of parliament,
ni sovereign, yani rais wa Tanzania ni sovereign.
the president of Tanzania is a sovereign president.
Kwa hiyo wanamtambua.
So they acknowledge her.
Wewe unapata wapi hiyo akili ya kusema ni wewe umefanya
So where are you getting that then an idea of saying that it's you who have done that?
na kuwashukuru ndugu zako sana na nini,
And just thanking your relatives
na kusahau kwamba ni mkono wa Mungu?
and forget that it's the hand of God.
Tunapomalizia,
As we are winding up,
tuangalie Mfalme Nebukadneza, naye anakiri ukuu wa Mungu wa Israeli.
let's see the King Nebuchadnezzar also acknowledging that the power of God.
Ukigundua siri hii,
If you understand this secret, even your prayers will change.
hata maombi yako yatabadilika. Maombi, prayer.
If your prayers will change.
Prayers, maombi yatabadilika.
Your prayers will change.
Ukishatambua kwamba mimi sina kitu,
If you acknowledge that I don't have anything, I don't have power,
sina nguvu, hata hela sina,
even the money I don't have,
lakini nina Mungu
but I have God,
na yeye apokee utukufu.
and Him receiving the glory,
Kuna kitu kitaibuka kwenye moyo wako kipya kabisa.
something new will happen into your heart.
Na hata ukijua hata msamaha anaokupa ni mkubwa kuliko uwezo wako,
And even if you acknowledge that the forgiveness you get from God is so big,
kwa nini tusimpe Mungu tukufu katikati ya mwaka huu jamani?
why don't we thank God at the mid of the year?
Sizungumzi kwamba huwa hatumpi siku zingine,
I don't say that we don't give thanks to God the other time,
lakini leo tumeamua kama kanisa iwe ni sikukuu yetu ya kumshukuru Mungu, atukuzwe, ahimidiwe, maana yeye ndiye aliyetusaidia mpaka hapa.
but we have chosen this day to thank God that He is the one who has helped us up to this moment.
Danieli sura ya 2 mstari wa 46.
Daniel chapter 2 verse 46.
Tusome kwa Kiswahili uone jinsi anavyozungumza. Asante sana, some Danieli 2:46 uone jinsi ambavyo mfalme amefikia naye mahali pa kumshukuru Mungu wa Israeli kwa kumtambua.
Daniel 2:46. Ndipo Nebukadneza mfalme akaanguka kifudifudi, akamsujudia Daniel, akatoa amri wamtolee Daniel sadaka na uvumba. Mfalme akajibu akamwambia Daniel, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme.
Tunaona pole pole tu. Mungu wenu ni Mungu wa miungu. Hapo mwanzoni Danieli kama alisujudiwa yeye, lakini baada ya hapo unaona anasema Mungu wa mstari wa 27, mstari wa 47.
Mfalme akajibu akamwambia Daniel, hakika Mungu wenu ndiye Mungu wa miungu na Bwana wa wafalme,
Na Bwana wa wafalme,
awezaye kufumbua siri,
awezaye kufumbua siri,
kwa kuwa wewe uliweza kuifumbua siri hii.
kwa sababu umefumbua siri. Yaani utukufu wote anapewa Mungu kwa kile kitendo ambacho kimefanyika pale. Safi sana. Sura ya 2 mstari wa 28 na 29.
Haleluya. Tunasoma maandiko haya tumalize.
Mstari wa 28. Lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadneza mambo yatakayokuwa siku za mwisho.
Yuko Mungu mbinguni afunuaye siri. Amen. 29.
Wewe e mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako.
Sawa. Sasa anatoa tafsiri, huu muda hatuna, lakini mfalme amekiri kwamba huyu ni Mungu wa Israeli, hakuna Mungu mwingine kama yeye. La. Sura ya 4 mstari wa 34, chapter 4 verse 34.
Sura ya 4 mstari wa 34. Biblia inasema, hata mwisho wa siku hizo mimi Nebukadneza nikainua macho yangu kuelekea mbingu,
Kuelekea mbinguni.
fahamu zangu zikanirudia, nikamhimidi yeye aliye juu, nikamsifu na kumheshimu yeye aishiye milele.
Amen.
Kwa maana mamlaka yake ni mamlaka ya milele, na ufalme wake hudumu toka kizazi hata kizazi. Na watu wote wanaokaa duniani wamehesabiwa kuwa si kitu, naye hufanya kama atakavyo katika jeshi la mbinguni na katika hao wakaao duniani, wala hapana awezaye kuuzuia mkono wake, wala kumuuliza unafanya nini wewe?
Unafanya nini? Yeye ni mkubwa. Kwa hiyo bana, leo siwapigii kelele, nimeishia tu hapa hivyo kwamba jamani tumpe Mungu utukufu. Mnanielewa? Kanisa, mnanielewa? Yaani leo ni siku ya kumpa Mungu ukuu. Mimi nikikaa nikitafakari Mungu ulivyonisaidia, ninajisikia kutiwa nguvu tena huko ndani, kutokota. Yaani naona vitu vyote nilivyo navyo ni vya Mungu. Hata sadaka nayofikiria kutoa naona kama sadaka haitoshi. Ukuu ni mkubwa sana huyu. Na ndio maana wengi hawatendi dhambi, kwa sababu wanapojua ukuu wa Mungu anayeona kila mahali, anakuwa na adabu akijua huyu Mungu ananijua. Na hata kuna nyimbo nyingi sana za Kiswahili zimetungwa mapambio ya kwamba wewe ni Mungu mkuu, haufananishwi na kitu kingine. Wapendwa katika Bwana, katika shukrani yetu hii, sadaka yako uliyoandaa nzuri iendane na ukuu wake. Shida iliyotokea ni kwamba kwa kuwa Mungu haonekani, haonekani, haonekani. Kuna siku tunatembelewa na wageni nyumbani, unakaa unafikiria, mgeni tampa nini? Tena ametoka mbali. Kwa kweli unatafuta kitu ambacho kitagusa. Noti noti kadhaa ambazo akiziona anasema kweli ndugu yangu amenibariki. Sitaki nihubiri juu ya utoaji wa sadaka, lakini iwe proportional. Proportional manake ilingane na Mungu alivyofanya na ukuu wake. Kwa kweli niwatie moyo watu wa Mungu, tumlingane Bwana, tuache utani mbele za Mungu mkuu huyu. Anaweza akaamuru leo leo uondoke na ukaondoka na hakuna mtu akumuuliza swali. Nataka nimwambie huyu Mungu mkuu, ile kanisa la GCC ni la kwako na watu wote hawa ni wa kwako. Kwa nini tusimheshimu? Anasema mheshimu kwa mali zako. Unapokuja kutoa sadaka, najua ulivyojipanga, unakuja kumwambia Mungu asante. Sasa ukiangalia Biblia inavyosema, mpe liwali wako, mpe liwali wako kama atakubali. Sasa tunahangaika na wakwe na mashemeji, unahakikisha kabisa kwamba huwezi kutuma shilingi 10,000 kwa shemeji yako, at least 20,000 kwa shemeji. Haya. 1,000 kumpa shemeji, sijui anywe maji, wewe kanywe maji kwa shilingi 1,000. Wewe nani atakaye kuelewa katika kizazi hiki cha sasa hivi? Wewe mama nani wewe? Of course najua kuna wengine ambao 1,000 ni hela nyingi kwao, lakini nataka nikuambie huyu Mungu ni mkubwa mno. Huyu Mungu ni mkuu. Ameonekana katika kitabu cha Danieli kama tulivyosoma, ni mkuu. Ndiye anayeweza yote, na hatutakiwi kufanya mchezo mbele zake. Tufanye kweli tukiwa na mioyo Na leo tunakiri, kama sio wewe Bwana, haya yaliyotokea kwangu nisingetokea. Kama sio wewe Bwana, maisha haya wokovu ulionipa yasingekuwa hivi. Na mimi ningekuwa miongoni mwa kutembelewa kaburi limewekwa pale msalaba, lakini kwa ukuu wake amenilinda, amenitunza na amekutunza. Leo tunamwambia wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu mkuu. Hatuna hata hivyo maneno ya kutosha kumwambia ukuu wake, lakini kwa sababu leo ni siku ya shukurani, tutamwambia wewe ni Mungu mkuu. Kama kina Nebukadneza walivyotambua, hata alipokosea alishughulikiwa, akala majani. Alipotoka huko akanyanyua mkono wake akasema huyu ni Mungu mkuu. Asubuhi hii ya leo, hebu jiachie mbele za Mungu, mwambie huyu ni Mungu mkuu. Funika macho yako hapo, inamisha kichwa chako tunapotafakari ili tumwambie Mungu. Njia tatu za kuonyesha shukrani zetu. Ya kwanza ni expression, ambayo ni kusema na Mungu. Ya pili ni moyo, moyo wako, attitude, moyo wako huo Mungu anaujua. Kama kweli unaonyesha kwamba the source of your success, chanzo cha mapato yako na mafanikio yako ni Mungu, basi utamwabudu. Na njia ya tatu ni sadaka. Kuna maandiko yanasema toa sadaka shukurani, ukimshukuru Mungu kwa aliyofanya. Watu wa Mungu, sina kelele leo, sina masomo ya kunyanyua hisia zako, lakini nimetamka yale ambayo yako ndani ya Biblia, kutambua ukuu wa Mungu. Hatujasoma wengine katika Biblia, kina ya Musa, kina nani waliotambua ukuu wa Mungu, ama ni Mungu pekee? Na hapa tunaposema Mungu ni utatu mzima, kwa maana ya kwamba ni ile sovereignty of God to rule over us and all the universe. Hallelujah. Hallelujah. Tuko tayari wapendwa kumwambia Mungu wewe ni Mungu mkuu. Kizazi cha sasa hivi kinapenda mahubiri ya kukimbia, kurukaruka, lakini huo ni ukweli. Wewe endelea tu kufanya uovu, endelea kufanya mabaya na kusitambua kwamba ni Mungu. Mungu akiamua unatoweka leo leo. Uzuri mmoja ni wa rehema, anaturehemu. Nataka nimtambue Mungu kwamba ndio yeye amenipa afya, ndio yeye amenipa umri huu, ndio yeye amenisogesha mpaka hapa, ndio yeye ambaye amenipa neema hata leo kupumua, ni yeye. Leo ni siku yetu ya shukurani kwa ndani ya mioyo, sehemu tatu: mdomo, moyo na mikono. Katika moyo tunamwonyesha ndani ya vilindi kwamba we mean it. Na kama kuna maeneo yana kasorobo, ni wakati wa kumwambia Bwana nisamehe na kutambua ukuu wa Mungu.